Kwamba huenda maeneo kadha wa kadha nchini huenda yasipate mvua kiwango kinachohitajika wakati kama huu. Hii ni baada ya idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini kusema kuwa hali hii huenda ikaleta ukame na njaa kushuhudiwa. Mkurugenzi wa idara ya hali ya anga David Gikungu anaomba wakulima kuwa na mimea inayotumia wakati mfupi kukomaa ili kuepuka kukauka.
Tahadhari kabla ya hatari. Ukame unabisha kulingana na idara ya hali ya hewa nchini. Hii ni baada ya mkurugenzi wa idara hiyo David Gikungu kuthibitisha hayo. Gikungu anaeleza kuwa wakulima wanapaswa kuelewa jinsi hali ya hewa ilivyo ili kuwasaidia katika kilimo.
Around this season when we normally have a lot of rainfall here, in the areas of the Sudans, normally we do not have rainfall. But if you look at what has been happening there, it's a reversal of the system. They've been reporting a lot of rainfall.
We have an early warning system that developed between the Ministry of Health and Kenya Meteorology Department that generates data to inform counties on the cases where we expect an upsurge of cases. We also have other outbreaks, cases like yellow, which was expected like areas because of the climatic change conditions, where the breeding patterns of mosquitoes you spread yellow fever.
You'll have less feed for the animals, you'll have less water and feed that goes with the fish. We will have less rainfall for maybe for our crops. And with that, definitely that will kind of trigger other things like the prices, the food prices and all that. But there are contingency measures in the agriculture sector and with the government that should take care of that.
Maeneo ya Rift Valley na maeneo ya magharibi wa Kenya huenda yatapata kiwango cha chini cha mvua na hivyo ni tahadhari kwa wote.
We expect an outbreak of malaria in the highland zones that is spilling over from the normal expected zones with the normal rain, that is Busia, Kakamega, Bungoma, and parts of Uasin Gishu, spilling over to Nandi, Kisii, Kericho, and some parts of Uasin Gishu.
Bring on the farmers that they are able to tell us what can work for them, what is practical to them. It's not just a statement. We work together and we are able to come up with a way forward.
Wanasema utahadhari kabla ya hatari na ni vyema kuchukua hatua zifaazo kama mkulima, usijipate bila mimea na chakula shambani. Cecilia Lubanga, Look Up TV.